Kiongozi mahali? Hapana. Unafanya nini? Unafanya nini babangu? Eh? Unafundisha.
Nafundisha.
Mungu anaenda kukuinua.
Amina.
Wakati niko nimekaa hapa nikakuona Mungu anakwenda kukuinua.
Amina.
Lakini kingine naona upako wa kifalme juu ya kichwa chako. Yaani mbali na kufundisha, lakini Mungu anakwenda kukuinua Mungu anakwenda kukuinua kwa sababu uwepo wako mahali utaruhusu vya Mungu kupita.
Amina.
Huyu ni mwezi wa ngapi huu? Mungu anakwenda kukuinua. Mungu anakwenda kukuinua. Yaani sio anakwenda, tayari amesha kuinua.
Amina. Asante Yesu.
Ndio maana nimekuambia wewe ni kiongozi mahali, ukaniambia hapana unafundisha. Hautaishia kufundisha, unaenda kuwa top.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa sababu wewe ni mara yako ngapi kuja kanisani?
Naam.
Mara yako ngapi kuja kanisani?
Nimekuja leo.
Umekuja leo.
Ndio.
Sasa sikiliza ninachokuambia.
Amina.
Wewe moyo wako umedisainiwa ni kama mlinzi ukiwa mahali. Yaani hapo ulipo, yani wewe utapitisha vitu vya kifalme. Naposema vitu vya kifalme sio ufalme wa giza, ufalme wa Mungu.
Amina.
Wewe ni zaidi ya mwalimu. Wewe ni zaidi ya mwalimu. Wewe ni zaidi ya mwalimu.
Asante Yesu.
Ninachomaanisha wewe ni zaidi ya mwalimu.
Asante Yesu.
Wewe ni zaidi ya mwalimu. Unafundisha, lakini nataka nikwambie kuna siku utasimama kuwapa watu chakula cha kifalme.
Amina. Amina.
Hayo makofi hayo yatoshi kwa Yesu.
Amen.
Hayo makofi hayatoshi kwa Yesu. Hayatoshi, hayatoshi haya makofi. Nikupe hongera sana.
Asante kwa Yesu.
Hakuna atakayeshindana na wewe atakayeshinda.
Amina.
Hakuna atakayepigana na wewe atakayeweza kupigana na wewe.
Amina.
Hakuna mwenye uwezo sasa hivi wa kukuonea ama kukusingizia jambo lolote. Kwa sababu naona unaonewa, naona unasingiziwa. Maskini eh.
God Papa.
Leo ni mwisho wa kuonewa. Leo ni mwisho wa kusingiziwa. Popote utakapokwenda, you will appear like a king.
Oh yes.
I release kingly anointing upon you right now.
I receive.
In the mighty name of Jesus.
I receive.
Umenielewa ninachokwambia? Umenielewa nilichokwambia?
Nimekuelewa Father.
Umenielewa? Umejenga?
Naam.
Umejenga?
Sehemu ya kuishi nayo nimejenga mkuu.
Umejenga wewe, si ndio?
Ndio.
Don't worry. Mungu atakupa na zaidi ya hicho.
Amina. Asante Yesu.
Wewe hutaki kuishia kufundisha tu. Wewe ni zaidi ya mwalimu.
Amina, ninapokea.
Ila umeona mahesabu ya kuzimu ni kukwamisha vya juu. Karabayataya. Nikuombee.
Amina.
Nakuombea.
Amina.
Nikiwa naleka mkono wangu kwenye screen lakini kwenye picha sura yako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Huyu baba ainuliwe kama nilivyoona.
Amen.
Astawi kama nilivyoona.
Amen.
Awe na kibali kuzidi wote mahali anapofanya kazi.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Amen.
In Jesus mighty name, sema amen.
Piga Yesu makofi mengi. Si. Ah, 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 ah. Era baba. Era baba.
Amen.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea baba.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Niendelee?
Amen.
Kweli niendelee?
Amen.
Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Sema tena.
Usiogope.
Mwambie mwenzako Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Mwambie tena.
Mungu anakupenda.
Simama we mama, we uliokuwa unatabiriwa na ehe. Ameogopa kusema asili inayokusumbua. Ni maisha fulani ambayo ya usingo mother huko kwenu.
Amina baba. Ndio baba.
Si ndio?
Nisaidie baba.
Usingo mother. Sio kwamba huko kwenu sio wazuri. Ni wazuri sana, kama Biblia inasema mahali pa mji ni pazuri kama bwana wangu uonavyo. Lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Nataka nikwambie, wewe ndio utakayetegua tego la watu kutokuolewa kwenye familia. Hiyo asili ya kutokuolewa ninaivunja katika jina la Yesu.
Amen.
And I break it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninaivunja katika jina la Yesu. Ninaivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaivunja katika jina la Yesu. Kuanzia leo,
Oh yes.
ile asili ya kwenu ife kwenye maisha yako.
Amina baba. Amen.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza kujua hiyo asili katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama hawaolewi wewe utaolewa, utakuwa kwanza kuolewa.
Amen.
Kama hawazai utakuwa kwanza kuzaa.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Sijafahamu. Uko tayari kwenda kuomba? Uko tayari kwenda kuomba?
Amen.
Uko tayari kwenda kuomba?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Wewe simama, wewe simama ndio. Yes. Ngoja nimalizie. Kuna saa moyo wako unakuambia kwamba hutaki kufanya kitu fulani. Yaani wewe mwenyewe moyo wako, namalizia mahali mama alipoanzia. Yaani kuna saa moyo wako unakuhukumu kabisa. Ukifanya kitu moyo wako unakuhukumu.
Ni kweli baba.
Naomba ongea kwa sauti.
Ni kweli baba.
Unashangaa unafanya kitu, yaani moyo wako unakuambia kabisa hutakiwi kwenda bar.
Ndio.
Hautakiwi kuwa kwenye mahusiano haya.
Ndio.
Hautakiwi kufanya hivi. Lakini unajikuta umefanya nini?
Ni kweli.
Umefanya. Baadaye unakaa unahukumiwa, unasema naacha kabisa, sasa hivi naamua kumtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu. Usichokijua kuna nguvu ya upande wa baba yako na kuna nguvu ya upande wa mama yako inayokuzuia wewe kufanya hivyo. Sio kosa lako, lakini kwa sababu hukuamua kupambana na hiyo nguvu. Kuna nguvu.
Naomba nisaidie baba.
Kuna nguvu, kuna roho ya uzito.
Naomba nisaidie baba.
Ndio hivyo nakusaidia.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, hiyo nguvu inayomzuia huyu binti ninaikanyaga kuanzia sasa. Upande wa mama ninaikanyaga kuanzia sasa.
Amen.
Be released in the name of Jesus.
Amen.
Be released in the name of Jesus.
Amen.
Waachiliwe kuanzia sasa.
Amen.
Waachiliwe kuanzia sasa.
Amen.
Waachiliwe kuanzia sasa.
Amen.
Waachiliwe kuanzia sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katikati yetu kuna mtumishi wa Mungu,
Amen.
rafiki yangu.
Amen.
Leo na familia yake wamekuja kusali kanisani kwetu.
Amen.
Yes. Haya makofi ni kana kwamba upende wageni.